Huku haya yakijiri, timu ya taifa ya soka ya wanawake Junior Starlets inatazamiwa kuondoka hapo kesho kwenda Morocco ambako itacheza mechi mbili za kirafiki za hadhi ya juu dhidi ya timu ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 ya Morocco. Timu hiyo inayofunzwa na kocha Mildred Acheche itamenyana na Morocco tarehe 4 na 7 mwezi huu. Mechi hizo ni muhimu zaidi huku Junior Starlets ikijiandaa kwa mechi ya kufuzu kwa mashindano ya wachezaji kwenye umri wa miaka 17 duniani dhidi ya Cameroon. Mechi ya kwanza imepangwa kuchezwa tarehe 20 mwezi huu kwenye uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, ilhali mechi ya marudiano itachezwa tarehe 25 mwezi huu kwenye uwanja wa Stade Olembe mjini Yaounde, Cameroon. Mshindi wa mechi hiyo atajihakikishia nafasi ya kushiriki fainali za kombe la dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17 mwaka huu zitakazoandaliwa nchini Morocco baina ya tarehe 17 Oktoba 8 Novemba. Junior Starlets ilifuzu kwa raundi ya tatu ya mechi hizo baada ya kuilaza Uganda katika raundi ya pili. Kenya inapania kuandikisha historia kwa kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake la wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 kwa mara ya pili mfululizo.
Morale kwa camp, players wanatamani sana tuwin hiyo game ndo turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. So pia inatumotivate sana juu tunajua tumebakisha tu only two games home and away, na pia tunajaribu sana tuwin tena ndo turudi World Cup.
Cameroon is a very physical team, and also they play a lot of power play, and they have good strikers, so we have to prepare our defense effectively and also prepare our forwards to try and score early goals.